Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuchangia mswada huu muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nitoe shukrani zangu za dhati kwa Waziri Profesa Kabudi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika mswada huu. Mswada huu umebeba sheria 13 ukijumuisha vifungu 108. Kuufikisha hapa ulipofika si kazi ndogo. Kwa hiyo tunatoa pongezi za dhati kwenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nami nichangie masuala machache. Swala la kwanza ni sheria ya mamlaka ya majukumu ya kabidhi wasii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii inapendekeza kabidhi wasii na msaidizi wake waweze kuteuliwa na rais. Lakini haijaishia hapo tu. Imesema ni mtu au watu ambao lazima wawe na sifa za kuteuliwa kuwa majaji. Kwa hiyo sio kwamba rais atateua kila mtu, hapana. Huyo mtu awe na sifa za kuweza kuwa jaji. Uteuzi huu wa rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, unazingatia katiba. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwenye ibara ya 36 ibara ndogo ya kwanza, ya pili na ya tatu, zinampa mamlaka rais kuteua viongozi wa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo sasa leo tukisema tutunge sheria ya kupingana na katiba, sisi ndio tutakuwa tunafanya kosa. Kwa hiyo iko sahihi kabisa, hasa ukizingatia kwamba mtu huyu anapewa mamlaka ya kusimamia sheria 9, sio sheria moja, sheria nyingine 9. Kwa hiyo ni nafasi muhimu sana, nafasi ambayo uteuzi wake mamlaka yanapaswa kuwa ni rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee mabadiliko katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kuna mabadiliko mengi yanapendekezwa hapa, ukiachilia mbali yale ya tafsiri ambayo yanatokana na kubadilika kwa muundo wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Naomba niongelee suala la uchukuaji wa ushahidi wa kielektroniki. Wengi wameongea na kuna mjadala mkubwa pia kuhusiana na swala hili. Kifungu kinachoongezwa hapa ni kifungu cha 57 kifungu kidogo cha 5. Kinaleta swala jipya. Lakini tujiulize, swala jipya hili linakuja kutibu kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuzingatie ukweli kwamba moja, kumekuwa na maendeleo makubwa sana katika teknolojia hii ya elektroniki. Lakini pili, watuhumiwa nao wanahitaji haki yao ya kuhakikisha kwamba walichokisema wakati wa upelelezi ndicho hicho hicho kinawasilishwa mahakamani hivi leo. Kwa hiyo sheria ya ushahidi sura namba 6 ilishafanya marekebisho kupitia kifungu cha 40A kubwa, kifungu cha 76 na kifungu cha 78A ndogo kuruhusu kupokelewa ushahidi wa kielektroniki mahakamani. Sasa sheria ya ushahidi imeruhusu kupokelewa, lakini kulikuwa hakuna sheria ambayo inasema ushahidi huo utapatikana vipi, utakusanywa vipi, utarekodiwa vipi. Sasa mabadiliko haya ya kifungu cha 57 kifungu kidogo cha 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanakuja kutibu hilo. Sio tu tuongelee upokeleaji wake mahakamani, lakini tuhakikishe huu ushahidi tunaupata upataje, ili tusije tukaleta matatizo katika upatikanaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba bunge lako tukufu lirejee kwenye Written Laws Miscellaneous Amendment Act namba 2 ya mwaka 2017 ambayo ndiyo ilijadili na kupitisha upokeaji wa ushahidi wa kielektroniki mahakamani.
Sasa wakati ule inajadiliwa hili, ziliongelewa sheria mbalimbali kama Cyber Crime Act, sheria ya ushahidi, sheria ya mawasiliano na Electronic Transaction Act, ambazo kwa ujumla zilikuwa zinachagiza upokelewaji wa ushahidi huo mahakamani. Ukisoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 57 kifungu kidogo cha 5 kilichopendekezwa, kuna mambo ambayo ni vizuri sana tuyazingatie. Moja, sehemu B inasema mtu atakayefanyiwa mahojiano ya kielektroniki lazima atataarifiwa kwamba sasa tunatumia teknolojia hii ili asichukuliwe kwa ghafla na ili kumpa haki yake. Lakini sehemu C inasema kwamba kile kilichorekodiwa nakala pale pale atapewa yule aliyofanyiwa hiyo recording. Kwa hiyo hii inahakikisha na kuondoa kabisa uwezekano wa kwenda kuibadilisha ile nakala itakayobaki mikononi mwa polisi, kwa sababu na huyo mtuhumiwa aliyorekodiwa naye atakuwa. Lakini pia baada ya mahojiano hayo kutakuwa na certificate, kutakuwa na hati na ambayo itasainiwa pia na yule mtu ambaye amefanyiwa hiyo recording. Kwa hiyo kifungu hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakiepukiki, tunakwenda sambamba na teknolojia na akiondoi haki ya kurekodi kwa maandishi iliyokuwa nayo zamani, ila kinakuja kuongeza vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kingine ni cha 188 ambacho kinaelezea kwa upana wake jinsi ya kuwalinda mashahidi. Hivi sasa kwenye kesi mbalimbali mashahidi wanashindwa kutoa ushahidi kutokana na kutishiwa. Na kifungu hiki niipongeze sana serikali kwa sababu kimeazimwa kutoka kwenye Rome Statutes, sheria ambayo imeanzishwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC, imeazimwa kule. Kwa hiyo ina kiwango cha kimataifa na sisi tunakileta kiwango cha kimataifa katika sheria zetu. Na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu niongee kuhusiana na masuala ya mali ya uhalifu. Hapa hatuongelei mali kwa ujumla wake, tunaongelea mali iliyopatikana kwa njia ya uhalifu. Wanasheria wana falsafa moja, wanasema mtu asinufaike kutokana na uhalifu wake. No one should benefit from his own wrong. Kama umechuma mali kutokana na uhalifu, acha sheria ichukue mkondo wake. Lakini naomba nitoe ufafanuzi kwamba swala la kukamata mali duniani kote lazima linafanyika ex parte. Kwa nini? Mali inaweza kawa ni fedha iliyoko banki. Unapotaka kwenda mahakamani, msikilize pande zote mbili. Siku ya pili ile fedha yote imehama benki, utaikamata wapi? Mali inaweza kawa ni nyumba, gari. Unapoweza kufanya application ukaisikiliza, mtu anahamisha hiyo mali. Kwa hiyo kukamata dunia yote inafanyika ex parte, isipokuwa kudispose, kuuza, hiyo inakuwa interparty. Na sheria hii haijasema kwamba itauza ex parte, hapana, imesema kwamba itakamata ex parte. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwakilisha, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Dr. Ndumbaro.